Karibu Tuzo Online.
Tuambie namna ambavyo Simba Queens inaendelea kuonyesha ubora wake na kutaka kurudisha ile heshima Simba Queens kwenye soka la wanawake.
Tunawapongeza Simba Queens, wamekuwa na mwendelezo mzuri tangu kuanza kwa ligi msimu huu. Tulianza kampeni yetu kwenye michuano ya ngao ya jamii. Bana, huyu nzi katumwa na nani?
Anatakaje?
Hata kunitoa macho. Umeona bana?
Umekosa kusona mawe?
Si msenzi. Umeona bana? Tulianza kampeni yetu vizuri kwenye michuano ya ngao ya jamii na tukachukua ubingwa hapa hapa katika uwanja Azam Complex, na tukaanza ligi mechi yetu ya ufunguzi dhidi ya Ceasiaa Queens ya Iringa, tukapata ushindi wa mabao 5-0, na leo dhidi ya Baobab tumepata ushindi wa magoli 5-2. Ni ishara kwamba Simba Queens wameendeleza ubora wao na wamekuwa na mwendelezo wa ubora wao. Mechi mbili goli 10 ni kiwango cha hali ya juu sana, na sisi kama uongozi tunaendelea kusimama bega kwa bega na Simba Queens kuhakikisha kwamba wanatimiza ama tunatimiza malengo yetu. Msimu uliopita ulikuwa mbaya kwetu Simba Queens, tukipoteza taji letu ambalo tulikuwa sisi ndo watawala kwenye taji hilo. Sasa inaruhusiwa kupoteza taji, lakini hairuhusiwi kupoteza heshima yako. Kupoteza heshima yako ni pale ambapo Simba Queens atapoteza tena ubingwa msimu huu. Hatuko tayari kuona Simba Queens anapoteza heshima yake. Simba Queens ndio timu bora Tanzania hii kwa upande wa timu za wanawake. Lakini haipaswi kuishia tu kuwa bora ya mdomoni, lazima tuilinde, lazima tuipiganie, kwa sababu sasa hivi ushindani umeimarika sana kwenye soka la wanawake. Ninyi mnaweza mkaona tumemfunga Ceasiaa bao 5 lakini ameonyesha upinzani wa hali ya juu. Tumemfunga Baobab goli 5 lakini ameonyesha upinzani wa hali ya juu. Sio ile unamfunga mtu umemwelemea kabisa, umemlalia, yani hajiwezi, yuko hoi taaban. Ni mnamfunga mtu lakini unamuona kabisa anapambana. Na hata leo unaona kabisa Baobab walikuwa wanapambana. Tumewafunga la kwanza wakarejesha, tukawafunga la pili, la tatu wakarejesha, ngoma ikawa 3-2. Baadaye tukawazidi ubora ikawa 3-5-2. Kwa hiyo lazima tupiganie kuilinda heshima ya Simba Queens. Na heshima ya Simba Queens ni kuchukua ubingwa msimu huu. Tumewaambia wachezaji ya kwamba inaruhusiwa kupoteza taji, lakini haturuhusu kupoteza heshima yetu. Kwa hiyo tunapambana, na mnaweza mkaona namna ambavyo tumeanza msimu huu. Tumeanza tukiwa very serious kuhakikisha kwamba tunapata matokeo chanya kwenye kila mchezo. Bado hatujakutana na wapinzani wagumu zaidi kama wakina JKT Queens, kama wakina Fountain, lakini tunaamini salamu zetu wanazipata kupitia hawa ambao tumecheza nao na tumewafunga.
Mnara umesoma 5G kwenye michezo yote miwili. Salamu mnatuma hizi kwa mtani wenu ambaye mnakwenda kukutana naye kwenye mchezo unaofuata, au ni jambo gani mnamwandalia?
Yeyote anayekuja mbele yetu ni halali yetu, tunakwenda kumfanya vibaya. Mechi yetu ijayo tuna hasira nayo sana, kwa sababu msimu uliopita ubingwa wetu ulipotea hapo, tulipoteza alama 4 dhidi ya mtani. Sasa hatuko tayari safari hii. Msimu uliopita tulipata sare 2 nyumbani na ugenini. Tumewaambia Queens hatuko tayari. Na sisi kwenye upande wa soka la wanawake, mpinzani wetu sio Yanga Princess. Mpinzani wetu ni JKT Queens. Kishuka inakuja kwa Fountain Gate. Yanga Princess si mpinzani wetu. Kwa hata wachezaji wetu tunawaambia hivyo kwamba huyu si mpinzani wetu. Huyu ni timu nyingine ya kawaida ambayo tunakwenda kucheza na tunatakiwa kupata matokeo, kwa sababu unapata sare na yeye mechi 2, alafu akienda kwa JKT anafungwa mechi zote 2, tayari unatengeneza gepu hapo. Kwa lazima umfunge huyu ili uwe sawa na JKT, alafu baadaye wewe na JKT mtaangalia namna ya kugawana urithi huko mbele. Kwa hiyo tumeshaweka mikakati kuhakikisha kwamba tunapata ushindi dhidi ya watani. Of course ni mechi ngumu, na sisi kama Simba tunajiandaa vilivyo kuhakikisha kwamba tunaondoka na alama 3 insha Allah.